Wanawake wajawazito wanaaminika kuwa katika kundi hatari. Chuo Kikuu cha California huko San Francisco kimeanza utafiti mpya kuhusiana na wanawake wajawazito ambao wameambukizwa COVID-19. Tayari kuna mamia ya kesi kama hizo. Vanessa Jacobi wa Chuo Kikuu cha California anasema
This is a brand new virus.
Hivi ni virusi vipya kabisa. Kwa hiyo hatuna habari nyingi za kutosha ambazo zimetolewa katika makala za afya kuhusu athari za virusi hivi kwa wanawake wajawazito na watoto wachanga.
Kutokana na hali ya kutokuwa na uhakika na wasiwasi wa wanawake wajawazito wanaopitia hivi sasa, madaktari wanashauri wale ambao wamepanga kuwa na familia haraka ni vyema wakaahirisha mipango yao kwa muda. Sonia Menon, mama mjamzito, anaelezea.
We understand why there's all these extra precautions.
Tunaelewa kwa nini hatua hizi za ziada ni muhimu. Madaktari na wauguzi wanaugua pia, na si haki kwao. Tayari wana upungufu wa wafanyakazi. Ni vigumu sana. Lakini pia hili ni swala binafsi kwangu mimi. Ni vigumu kuchanganya yote mawili pamoja, usalama wa watu na hisia zetu na kile ambacho tunakipitia.
Sonia Menon na Jason Shela wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza katika wiki chache zijazo. Kama ilivyo kwa washirika wengi, walikuwa na matumaini kwa mtoto wao atakapozaliwa watakuwa pamoja katika chumba cha kujifungulia, kitu ambacho kinafanywa sana nchini Marekani. Hata hivyo, kutokana na janga hili, hali ni tofauti katika mahospitali ya New York. Wameacha kuruhusu mshirika wa mama anayejifungua kuwepo kwenye wodi ya wazazi. Jason Shela, baba mtarajiwa, anaelezea.
To be present for the birth of my child.
Kutoruhusiwa kuwepo wakati mtoto wangu anazaliwa, hata sifahamu jinsi ya kuelezea hili kwa maneno. Ni muhimu sana mimi niwepo.
Magrupu katika mtandao wa Facebook wameizungumzia sana mada hii na kufurahia kupata wanachama wapya na kushirikiana habari mbalimbali, sio tu kuhusu wasiwasi na ujuzi wao kupitia kwenye blog na makala ambazo zinahusu kujifungulia nyumbani. Katika muda wa siku kadhaa, shinikizo kutoka kwa wanawake wenye hofu ambao walielezea wasiwasi wao kuhusu wapendwa wao kutoruhusiwa kuwepo wakati wao wakijifungua ilifikia kiwango cha juu. Maelfu ya wakazi wa New York walitia saini malalamiko ya kwenye mtandao. Gavana wa jimbo la New York Andrew Cuomo baadaye alitoa amri kuruhusu walau mtu mmoja kuwepo katika chumba cha kujifungulia. Kina mama wajawazito huko New York walihisi kupata ahueni. Hata hivyo, wazazi wote watarajiwa wanatakiwa kufuata taratibu kali kabla ya kuruhusu wazazi wote wawili kuwepo. Ni lazima wapimwe kuona kama wana COVID-19 na watapimwa tena kila baada ya saa 12 mpaka mama atakapojifungua. Kama mshirika atakuwa hana maambukizi, ataruhusiwa kuwepo.
Wakati huo Dr. Koki Agarwal kutoka taasisi isiyo ya kiserikali inayoshirikiana na chuo kikuu cha Johns Hopkins hapa Marekani anatoa ushauri ni namna gani kina mama wajawazito pamoja na wale wanaonyonyesha wanahitaji tiba mbadala wakati huu wa virusi vya corona vinaposhamiri.
We don't have a lot of studies that demonstrate the impact of COVID-19 infection on pregnant women and newborns.
Hatuna utafiti unaonyesha madhara ya COVID-19 kwa wanawake wajawazito na watoto wanaozaliwa.
What we do know that there's a lot of changes that are happening in their bodies during pregnancy. So any infection can be a challenge.
Kitu tunachojua ni kwamba kuna mabadiliko mengi ya miili yao yanafanyika wanapokuwa wajawazito na maambukizi yoyote yanaweza kuwa tatizo kubwa.
So women must protect themselves, and with frequent hand washing, social distancing, and respiratory hygiene, like sneezing into your elbow. And if they have any symptoms, they should also seek medical care early.
Kwa hivyo, wanawake lazima wajilinde kwa kuosha mikono, kukaa mbali na watu wengi na kujitunza kiafya, na kama wana dalili zozote, wamwone daktari mapema.
The services that mothers and should continue during this time of pregnancy is that they must be able to receive their routine care and essential services during pregnancy, because we know that this time during pregnancy is the most vulnerable time for women and their newborns.
Kina mama wajawazito wanatakiwa kuendelea kupata matibabu ya mara kwa mara ya afya wakati wa ujauzito, kwa sababu muda wa ujauzito ni muda mgumu sana kwa wanawake na vichanga. Vifo vingi vya wanawake vinatokea ndani ya masaa 24 kuzaliwa kwa mtoto mpaka siku 7.
Most of the maternal deaths happen in the 24-hour period around childbirth and in the 7 days post-birth.
Kwa hivyo kuelekea muda wa kuzaa ni muhimu sana kwa kumlinda mama na mtoto wake.
So leading up to delivery, the antenatal care period is also an